Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, ikiwa bado tuendelea na darasa zetu zenye kueleza arkanu din ama muhimmatu din, nguzo za dini. Na tukasema kutokamana na hadithi ya Jibril alayhi salam iliyopokewa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kuwa katika hadithi yake ilibainika kuwa kuna nguzo nne ama kuna maswali manne ambayo kwamba Jibril alayhi salam alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Swali la kwanza alimuuliza akhbirni anil Islam, na tumezungumza wiki ya kwanza ya Ramadhan. Swali la pili akamuuliza akhbirni anil iman, na tumezungumza wiki iliyopita. Na swali la tatu akamuuliza akhbirni anil ihsan, itakuwa ndio maudhui yetu ya wiki hii ya leo. Na swali la mwisho alimuuliza akhbirni anis saa, inshallah itakuwa maudhui ya wiki inayofuata. Kwa hivyo leo tuko kwenye kuzungumza swali la tatu, akhbirni anil ihsan, nieleze ni kitu gani ihsan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu kumwambia al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala huku una state na una hali ambayo kwamba wa imagine kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ama wa feel presence ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele yako. Yani ufanye unachokifanya katika ibada, kama ni kuswali, kama ni kufunga, kama ni kusoma Qur'ani, kwa state ya mushahada, yani kwa mimi kaannaka tara, nafanya, natoa zaka, nafunga, nasoma, naswali, nachokifanya huku mimi kama ambaye kaannaka tara, kama Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbele yangu mimi namuona. Hiyo ni state ya kwanza ya ihsan, ndio state ya juu, hali ya juu. Hali ya chini yake ya pili, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ikiwa wewe huwezi kufika katika presence na feeling kwa mimi Allah anamuona, basi angalau inuka ufike katika presence kwa Allah, yeye yoniona. Ikiwa wewe huona huwezi kuimagine Allah wamuona, basi kuwa na hakika kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala fa nini? Ya kwa hivyo ile ya kwanza inaitwa halul mushahada, yani kaannaka taraha. Hii ya pili inaitwa almuraqaba, wewe humuoni lakini yeye fanya nini? Anakuona. Na tulipiga mfano tukasema mushahada ni kama wewe unapofanya kazi na bosi wako yuko kazini pale akusimamia, ama supervisor yuko pale akusimamia. Utafanya kazi vipi? Utafanya vizuri kwa sababu unajua leo bosi yuko, leo supervisor yuko hapa yoniangalia. Utafanya kazi kwa kadri ya uwezo wako wewe, utafanya to your best potential. Tukasema hali ya pili ya muraqaba, ikiwa bosi hayuko lakini ameweka kamera za kuangalia, ama zamani hakuna kamera, ameweka msimamizi wake, assistant wake ambaye atakuangalia kisha atapeleka ripoti. Kwa hivyo hiyo inaitwa muraqaba, yani kuna supervision na observation from Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ya kwanza wewe ndo unajiobserve mwenyewe, ya pili uko observe na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ile ukiwa wewe wajiangalia mwenyewe bila shaka ni juu, yaani wewe tayari waona mimi Mungu yuko hapa, lazima nifanye vizuri. Halu shuhud na halu mushahada. Na ya pili ni muraqaba. Zote mbili ni nzuri, lakini bila shaka yule wa mushahada kaannaka tara, hali yake ni juu zaidi. Kwa hivyo tutapata funzo hapa kuwa ihsan ni katika lugha nyingine naweza kusema ni ilmu hal. Yani kwa lugha nyingine sisi Allah ametuamrisha kwenye arkanul islami kuwa uswali, sio? Ametuamrisha ufunge, ametuamrisha tu kwenda umra na haji na kutoa zaka na mengine katika aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ihsan inazungumza haya mambo ulioambiwa ufanye na yale pia ulioambiwa uache, wafanya kwa state gani, na ukiwacha wacha kwa state gani? Yani hali ya moyo wako iko vipi unapofanya ibada. Kwa hivyo ilmu al-ihsan ni ilmu al-qalbi, ni ilmu kwamba yafungamana na nyoyo zetu, na hakuna kitu sensitive kama nini? Kama moyo. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili chetu kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, kile kipande kikitengea kikiwa kizuri, saluha aljasad kullu, mwili wote utakuwa mzuri. Wa idha fasadat, na kile kipande kikiwa kimeharibika, kikiwa kibaya, basi mwili wote. Kwa hivyo mwanadamu kompas yake yote ni moyo wake, guide yake yote ni moyo wake. Na ilmu al-ihsan ni ilmu ambayo kwamba yashughulika bisalahi alqalbi, vipi utautengeza moyo wako. Na huu moyo ndio ule ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume atuambia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akimwangalia mja aangalia wapi? Moyo. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, ama katika riwaya wala ila a'malikum, walakin Allah yanzuru ila qulubikum. Allah haangalii wewe sura zako ndefu fupi, umvaa kofia, umvaa kanzu, mpiga pasi, kupiga pasi, uko kadha, watembea na gari, watembea na mguu. Allah aangalia moyo wako uko vipi. Je, moyo wako katika iqbal, katika kumwelekea yeye, ama moyo wako katika idbar, katika kwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna kitu kiungo muhimu twafaa tushughulike nacho kama moyo. Hakuna kiungo hatari twafaa tutahadhari kama moyo. Na maradhi ya moyo ni maradhi mabaya zaidi, si maradhi haya kwenda India ya kuwa hata attack. Maradhi ya moyo zungumza mtu kuwa na hasad, mtu kuwa ana kibri, mtu kuwa ana chuki, mtu kuwa na kujiona. Haya ni maradhi mabaya kushinda hata attack. Wewe waishi na hasad, waishi na chuki, waishi na bughdha, waishi na istikbar, kujiona hakuna kama wewe. Haya maradhi yaliyomfanya Ibilisi akatoka katika hadhara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibilisi aliambiwa fanya nini? Amsujudie Adam alayhi salam, akasemaje? Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu. Sifa gani? Sifa ya kibri. Mimi ni bora kushinda huyu, mimi namshinda yule, mimi umeniumba na moto, wewe umeumbwa na udongo. Na vile vile tutaishi leo, mimi kabila fulani, mimi nasoma, yule hakusoma, mimi nina pesa, yule hana pesa, mimi kadha, mimi kadha. Ile mimi ni lugha ya Ibilisi. Mtu wa kwanza kusema mimi ni Ibilisi. Ana hakuna kitu kibaya kama ubinafsi, kama kujiona wewe, ujub. Hivyo ihsan ndio hiyo ilmu kwamba ya hali. Allah amekwambia uswali, waswali vipi swala yako? Ukiambiwa ufunge, wafunga vipi? Nenda kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na tabi'ina, walikuwa wakiswali vipi? Walikuwa wakifunga vipi? Wakiwa wakitoa zaka vipi? Wakisoma Qur'ani hali yao iko vipi? Yani ile hali ambayo kwamba yasuhubiana na ibada iko vipi? State. Na ndio kwamba imekosekaniwa leo. Si leo mtu atafunga swala kuanzia Allahu Akbar mpaka salamu alaikum, hana state, hana estate, hana chochote, hajui alichokisema.
Hajui anasimama mbele ya nani. Kweli mrongo? Yani hakuna shuhur na swala. Allah sema alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema ju'ilat qurratu aini fi salat, yani mimi Allah amejalia utulivu wangu na pumbao langu ni kuingia kwenye kuswali. Lakini sisi imejaliwa kujisahau kwetu ni kuingia kwenye kuswali. Masahaba walikuwa akiingia kwenye swala akitoka, utaona mtu amebadilika uso wake, utashangaa toka wapi huyu. Mmoja katika masahaba kile Saidina Urwa ibn Mas'ud, huyu alipata maradhi ya mguu wake kupata saratani, kansa kwa lugha leo, akawa hana budi ule mguu ukatwe. Madaktari wakati ule akamwambia, tukudunge sindano ya ganzi, tukupe drug ili usifanye nini, usisikie maumivu mguu ukikatwa. Akasema mguu wangu huu umekwenda jihadi mara kadhaa, umemsimamia Mungu mara kadhaa, siwezi kuruhusu utiwe drug ndani yake. Sasa tufanyeje? Akaambia subirini ni swali. Sema utakata mguu nisihisi kama wakata mguu. Subirini ninge wapi? Kwenye swala, kisha ni sujudu. Nikiwa kwenye sujudu fanyeni mtakacho. Akaswali, wakati wa sujud ameka. Pengine mimi tutaweza kuona kama story za Bunawasi, lakini ni kisa hakikia thabatat. Akawa katika ile hali ya swala akakatwa mguu na hakuhisi kama amekatwa mguu. Sisi tuweza kushangaa, lakini tuweke katika upotofu wetu. Leo mtu anaweza kuangalia kipindi, mlango ukabishwa, lakini asisikie. Wako hakuna masikio hayafanyi kazi, yafanya, lakini state haiko. Mtu anaweza kuwa na mawazo ya mbali, avuka barabara, apigwa honi honi mpaka kiko kelele, watu wote wasikia honi, yeye asikie honi, ama hakuna. Kwa hivyo kuna ile hali ikiwa juu, hata zile feelings zapotea. Ndio maana ukaambiwa wakati wa Nabii Yusuf alayhi salam, wale wanawake walio falamma raainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Zulaikha aliambia, nyuma simaniona mimi sina adabu, mwana nampenda kijana mdogo, hebu ngojeni mimi nimuite kijana aingie, nyikaeni shughulikeni na mambo yenu, ngoja aingie kisha mumuone na nyinyi. Nyinyi hamjamuona ndio maana wasema. Kaambiwa Nabii Yusuf akaingia. Wakiingia wale kwa wakata vitunguu, wasahau kama wakata, wakawa muangalie yeye mpaka kukata mikono. Hii aya ya Qur'ani, faqatta'na aydiyahunna, ilikuwa hawahisi kama damu yatoka. Hakuna ile feeling na sense yote imeenda katika macho kumwangalia Nabii Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo wakajikata mikono bila kuhisi kama nini, mpaka waliposhtuka mwisho mikono shakatika tayari. Kwa hivyo ikiwa Qur'ani imethibitisha mtu aweza kujikata mikono kwa kuangalia mwanadamu mwenzake na asijihisi, vipi Sayyidina Urwa bin Mas'ud amemsujudia Mola wake akachukua concentration yake yote kwake, akatwa mguu na asisikie kama amekatwa mguu. Mimi na wewe hujakatwa kitu, mtu ampita huku tayari uangalie, waswali kadha tayari uangalia huku. Yani ndo Mtume akasema swalla sallam, kuna watu swala za swaliwa swala yao kimaliza swala ya kunjwa vizuri, swala ya muombea Mungu, hafidhaka Allah kama hafidhani, Mola kuhifadhi kama alivyonihifadhi, ikachukuliwa ila a'la aliyin. Na kuna wengine wakimaliza kuswali swala yao ya kunjwa kunjwa kama tambara bovu, kisha ile swala imwapize yule aloswali, dayyaka Allah, Mola akupoteze kama alivyonipoteza. Kisha ikifika juu urushe tambara lako bovu mwenyewe. Sasa mimi na wewe tuko katika swala ipi? Hapo ndo katika ukisikia ihsan yazungumza vipi utaboresha swala yako, ama vipi utaziboresha ibada zako. Moja katika salafu salih kiitwa katika tabi'in kiitwa Hatim al-Asam. Huyo Hatim al-Asam kwa mwanachuoni mkubwa sana, akiwa akitaka kuswali Asema ahsantu wudhui, natawadha vizuri, kwa sababu khushu ya swala ni kuanzia udhu. Ukitawadha vizuri utaswali vizuri, lakini ukitawadha na story, zile story zitaingia kwenye swala yako. Asema natawadha vizuri, kisha nikisimama kwenye kuswali, asema ja'altu aljanna an yamini, na swali huku na assume kama pepo iko upande wa kuliani mwangu, moto an shimali, moto uko upande wangu wa kushoto, wasirat, ile njia ambayo utapita, you imagine iko chini ya miguu yake, yani amesimama juu ya sirat, mbele kulia ni pepo, kushoto ni moto, mbele yake imagine al-Kaaba na nyuma yake mauti. Swali vipi utaswali? Ukimaliza kuswali, yani Israeli kwamba baada ya swala na kuchukua. Ndio Mtume akatuambia sallu salata muwaddi', mkiswali swali swala ya bye bye. Leo wewe ukija Israeli kwamba bwana mimi nakupenda, kwa hivyo hii swala yako ya mwisho ndio kabisa. Swali vipi? Tuswali vipi? Ukiambiwa hii swala ndio ya mwisho yako wewe. Ha? Kipata ofa kama hiyo, utaswali vipi? Utafikiria iftari ya leo? Ha? Utafikiria fikiri kitu. Utaangalia ile swala. Sasa Mtume akatuambia mkiswali swalini kama ndio state yani ya mwisho, baada pale wafa. Ndio Hatim al-Asam akiswali, pepo kuliani, moto kushoto, mbele al-Kaaba, chini yake sirat, nyuma yake Israeli, mauti atakumchukua. Hivi ndio ilivyokuwa hali ya salafu na salih. Kwa hivyo tukiambiwa ilmu al-ihsan ama ruknu al-ihsan, ni vipi tutaweza kuboresha ibada zetu. Kisha hii ihsan, kama vile kumepokewa Qur'ani kutoka kwa mtume mpaka kwetu, zimepokewa hadithi kutoka kwa mtume mpaka kwetu, na vile vile hii ihsan, ile state imepokewa. Leo shida kubwa tulionao sisi kama Waislamu na Waislamu wa kuimba, sisi tunataka kitabu na sunna. Kweli kitabu na sunna ndio number one, lakini kitabu na sunna ni text. Hizi text yanamaanisha ni maandishi, ni maandiko. Haya maandiko yataka application, sio? Sitofahamiana. Yani text yoyote, theory yoyote yataka mahali to be applied. Ndio uangalie leo kipawa kitu, yani recipe ya kupika kitu, huwezi kufahamu mpaka ukiwa unamwona na yule mpishi apika, ndio utaweza kupika. Utajua kipi cha toa mwanzo, kipi chafanya hivi, ikitokea hivi yapunguzwa hii, si ndio? Sasa mpishi nani wa Qur'ani na Sunna? Nani ndiye mpishi? Nani ndio application part ya Qur'ani na Sunna? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutafahamiana vizuri. Mtume ndio application part ya Qur'ani na Sunna. Na mtume hakuna mwenye kuweza kufahamu Qur'ani katika mimi na wewe zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama yuko atuambie, tumfuate yeye, tumpige shahada yeye. Na baada ya mtume hakuna kama masahaba zake. Kwa hivyo mtume ndio aliye apply Qur'ani. Leo waweza kuona aya ya Qur'ani yasema kitu kadhaa, lakini ukiangalia akhlaqi za mtume ziko above. Aya ya kuambia mathalan wajazao sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Aya sema ukifanywa kibaya regesha kibaya kama vile vile ufanyiwa. Lakini aya ikasema na yule atakayesamehe na akaacha atapata thawabu zaidi kwa nani? Kwa Allah. Sasa leo wewe uje useme bwana mtume anasema ukifanywa kibaya regesha, ukawacha ile pati ya pili. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujaangalia sira ya mtume na akhlaqi zake, ameishi vipi. Kwa hivyo hatuwezi kufaulu kwa kitabu na sunna peke yake. Lazima tuangalie na upande wa tatu, huyu mtume ambaye kwamba ndo amepawa kitabu na sunna ameapply vipi kitabu na sunna. Kuna watu wajua kitabu na sunna kushinda mimi na wewe, lakini wamepotea ama hakuna? Kwa sababu gani? Wamekosa hapa upande wa tatu. Leo kuna Wakristo wamekuja walisoma Uislamu, sawa, Warabuni na wamekuja hawa missionaries walikuja wakasoma Uislamu, Na waujua Uislamu kushinda Waislamu wenyewe, lakini wamefaulu kwa sababu wao wamesoma kama text, hawakusoma kama spiritual, yani roho hii imeapplywa wapi. Kwa hivyo leo ikiwa tunataka kufaulu kama Waislamu, lazima tuje tuchukue kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuchukue na sunna za Mtume, kisha tuchukue na al-akhlaq an-nabawiyya. Mtume sallam ameapply vipi? Na hizi akhlaqi kama vile hadithi zina an fulan na an fulan na aya, na hizi akhlaqi sio pia zimepokewa Mtume, masahaba wakapokea, tabiina wakapokea. Ndio utaona wakwambia raaitu rasulallahi yaf'alu kadha, raaitu rasulallahi kadha. Kwa hivyo leo lazima turudishe katika ilmu zetu na katika yani Uislamu wetu hii janibi ya akhlaq. Tusiwe leo Muislamu wa kuswali kweli, Muislamu wa kufunga kweli, lakini amdharau Muislamu mwenzake, lakini amtukana Muislamu mwenzake. Wacha Muislamu, ustadhi na shekhe na khatibu, Muislamu na khatibu, lakini maneno yake kwenye mimbar atukana, ama kuna ushasikia mtume atukana kwenye mimbar? Mtume ushasikia mtume akitukana? Leo mtu asimama juu ya khutba, mimbar ama kwenye darasa atukana, matusi hata mengine si ya kusema ndani ya msikiti. Hata kama kweli kuna watu wamfanya madhambi fulani, yale maneno ya matusi si mahali pake wewe kama ustadhi kuyazungumza pale kwenye mimbar ya Mtume, si mahali pake kutajwa. Mtume alikuwa akiwa kwa neno chafu akiashiria kwa mbali. Mtume alikuwa lam yakun bilfahish fil qawl wala bilbadhi, hakuwa mtu mwenye maneno yani ya uchafu, maneno kwamba ya kukosa adabu. Leo wewe uonekana wewe ndo wamrepresent Mtume kwenye khutba, kwenye darasa, kisha wewe mdomo wako mchafu kuliko ile unayosikiza wewe. Kwa hivyo lazima tuangalie elimu yetu achukua kwa kina nani, wamsikiza nani wewe kwenye darasa zako, ni nani akusomesha, ni nani akuongoza katika mawazo yako. Mtu ambaye kwamba hana akhlaq hafai kuwa kiongozi. Mtu mdomo wake mchafu hafai kuwa kiongozi. Tena zaidi uongozi wa dini ambaye kwamba asa mimi manake uongozi wa dini, wewe ni naibu wa Mtume sallam. Mtume hakuwahi kutukana watu. Mtume hakuwahi kukashifu watu sallallahu alaihi wasallam. Mtume akizungumza sasa mabalu aqwami, kina watu fulani, lakini huwezi kumwona Mtume amtaja mtu fulani kwenye darasa yake. Kwa hivyo tusibabaishwe na watu, lazima turudi Mtume ameishi vipi, akhlaqi zake zilikuwa vipi. Yule ambaye kwamba wamuona akhlaqi zake zaendana na za Mtume, mfuate awe atakapokuwa. Hii dini ni akhlaq. Dini msingi wake ni akhlaq. Ndio Mtume aliposifiwa sifa kubwa, hakusifiwa ana sura nzuri sana, anajapokuwa na sura nzuri, hakusifiwa sifa nyingi alizonazo, lakini amesifiwa innaka la ala khuluqin adhim. Tabia yake ambayo kwamba watu wakimuudhi, watu wataka kumuua, yeye atahammali, yeye asubiri, yeye aregesha mabaya, aregesha mazuri, anayemkata yuwamuunga, anayemnyima ampatia. Hivyo ndio alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa kweli tunataka kujinasibisha na akhlaqi za Mtume, ambaye Mtume asema aqrabukum ilayya majlisan yawm alqiyama, watu watakaokuwa karibu na mimi zaidi peponi siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni wale ambao kwamba watakuwa na tabia nzuri. Na hizi swala na saumu na zaka na hija zote zimewekwa ili kukupa wewe tabia nzuri. Ndio utaona Mtume Allah asema inna salata tanha anil fahshai wal munkari wal baghi. Ile swala na swali yafaa izae result ya kukuguide wewe katika akhlaq zako, usiwe mchafu wa maneno, usiwe mwenye kudhulumu watu. Yani si swala picha tu swali, swala ile yafaa ije na end result kwa wewe umechange katika karakta zako. Saumu, Mtume asema man lam yad'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatan an yad'a ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye kwamba hawachi kusema urongo Na hawachi kufanyia kazi urongo. Allah hana haja na yeye kuwa chakula na kuwa chakunwa. Kwenye hadithi nyingine anasema kam min saimin, wangapi wafunga na hawana isipokuwa njaa na kiu. Kwa nini? Imekosekana akhlaq katika saumu yake. Kwenye hija Allah asema alhajju ashhurun ma'lumat faman hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hakuna kuzungumza machafu, hakuna mijadala ambayo hayana maana, hakuna yani maneno ambayo ya kupita mpaka. Kwenye zaka Allah asema walladhina yu'tuna ma atu wa qulubuhum wajila, anapotoa zaka moyo wake aogopa isije kawa hii zaka haijakubaliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wake wasikitika isije kawa sijafanya haki yake. Lakini sisi leo tunatoa zaka vipi? Yule anayeswali leo ambaye hakosi swala amwangalie yule ambaye haswali, alhamdulillah mimi sikosi jamaa, angalia yule. Yani ile swala yatupatia kibri. Yule mwenye kufunga funga zake, bana mimi sijakosa, alhamdulillah sijakosa tarawih hata siku moja, na khidma zangu za Qur'ani sahihi kadhaa. Yani ile ibada imeleta yeye kumdharau Muislamu mwenzake. Kwa hivyo ibada asili yake yafaa ikuzidishe wewe hofu. Angalia Allah asema kwenye Qur'ani, asema illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum, sio? Kisha walladhina yusaddiquna biyawmiddin walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun. Waswali, watoa zaka, sio lisail mahrum, kisha nyoyo zao walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, wanafanya yale wanayoyafanya katika swala na saumu na zaka, huku moyo uko katika concern na worry, sijakaa sijafanya vizuri. Lakini siku utakapokuwa wafanya ibada na confidence, kwa mimi alhamdulillah swala yangu alhamdulillah, kifunga alhamdulillah, na sita pia nishamaliza mimi mambo yangu mazuri alhamdulillah, confidence mimi Mungu amenibarikia, Mungu amenijalia mwaka huu alhamdulillah. Ikiwa alhamdulillah ya kumshukuru Mungu alhamdulillah, lakini ikiwa ni alhamdulillah ambayo itakufanya kibri umdharau na mwenzako, angalia muone msikitini ule ushafeli, kule kufanya kwako ndio umeanguka kumbe. Kwa hiyo Allah sema walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, wanaswali wanatoa huku wanaogopa isijekawa zile swala ni reject na zile zaka ni reject. Wako wapi wenye kufanya hivyo siku hizi? Walladhina yu'tuna ma atu wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, wanatoa zaka na sadaka huku waogopa, huku wamshukuru waliochukua. Leo wewe watoa zaka huku na kejeli, toka hapo kazi yako kila siku, basi usije kumsumbua tena. Ukitoka pale tena ukamsengenya kwa mwenzako, ukamwambia bana yule kila siku kwa kwangu yule hatoki kwangu, kila siku daftari kwetu nyumbani, ama kila Ramadhani tumpelekea ration, ama yani yale mema uliyofanya waenda wayazungumza, kisha waona umefanya. Mara nyingine mtu aweza kufanya dhambi. Nazungumza tena ile ujuma na hali state, muhimu wa hali ya moyo. Waweza ukafanya dhambi, ile dhambi ikakuleta close kwa Allah, na waweza ukafanya taa, taa ikakupeleka mbali na Allah. Taa tutoa mfano, umeswali, umetoa zaka, umefunga, lakini ukadharau, ukajiona mimi ninafanya. Kwenda mbali, kwenda mbali, shafeli. Sisemi ufanye maasi, lakini binadamu kawaida kukosea, sio? Hakuna ambaye hakosei. Lakini ukifanya maasi kisha ukahisi guilty, ukafeel vibaya, ile maasi ikawa sababu ya kwenda kwa nani? Kwa Allah. Ndio asema Al-Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari, asema ma'siyatun awrathat dhullan wa inkisaran khairun min ta'atin awrathat 'izzan wa istikbara. Maasiya ambayo kwamba yatakupa unyonge Yatakupatia na kuvunjika kujiona wewe ni mbaya na kurudi kwa Mungu ni bora kuliko taa ambayo itakupatia kujiona na kiburi. Ibilisi alikuwa na taa sana, lakini taa yake ilifanya nini? Mpaka akiitwa Aba Sajda, sio? Akiitwa Aba Sajda, lakini sajda yake ikampa kibri. Ndio Mtume akatuambia kwenye hadithi ili kufanisha maneno haya maasi na taa. Mtume asema idha sarratka hasanatuka, idha sarratka hasanatuka, ukifanya kitu kizuri kisha ukafeel alhamdulillah, Mungu anijalia nafanya taa, lakini hujaambia watu, si kibri. Wasaatka sayiatuka, ukifanya kibaya ukafeel mbona namwasi Mungu, mbona nasema urongo, mbona nafanya kadha, Mungu anisamehe, yani ukafeel guilty conscience. Mungu Mtume asema fa anta mu'min, wewe basi mu'min wewe. Hiyo ni alama kwa wewe una kinyume chake nini? Ukifanya taa kisha nizuia msikitini, nilikuwa nataka kwenda zangu, nika darasani, ana kwenye hizbu, nilikuwa na haraka zangu. Mfanya taa lakini wafeel vibaya kwa nini ufanya ile taa, wa regret kwa nini umefanya ile taa, na ukafanya madhambi jana na pale na tesa, yani bado, yani ile madhambi umefanya, na huku baada ile dhambi feeling yako ni pride na proud, ha? Yani unajiona mimi kuna kama mimi ninafanya washinda tena. Ukifika baada ya Monday, ukifika kazini ama skuli, mwamaliza mwenzako, baada ya weekend nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, waenda wazungumza ile madhambi. Kwa hivyo yale madhambi badili ya kupatia feeling mbaya, amekupatia feeling umefanya na fahari madhambi. Hatari sana. Hakuna ambaye afanye madhambi, lakini ukifanya dhambi, fanya dhambi huku wahisi kuwa wafanya dhambi, kuliko kufanya dhambi huku waona si lolote si chochote. Kwa hivyo hapo ndo tunazungumza al-ihsan. Katika kufanya uwe na ihsan, na katika kufanya madhambi pia ukumbuke kuna ihsan. Ukumbuke mimi wacha fadhali ni nisiwe na kiburi, nitarudi kwa Mungu, huyu huyu atakayenisamehe. Kwa hivyo ihsan ni nguzo muhimu sana, na ulama wengine wanaita ni ilmu al-akhlaq, wengine wanaita ilmu zuhdi, wengine wanaita ilmu tazkiya, wengine wanaita ilmu suluk, wengine wanaita ilmu sayri ila Allah, wengine wanaita ilmu al-batin, wengine wanaita ilmu tasawuf. Yote haya ni majina yake, na muhimu kubwa yote nini? Vipi usafisha moyo wako na vipi utahifadhi viungo vyako na madhambi, kuanzia ulimi, macho. Maanake Mungu amekupatia viungo saba. Hivi viungo saba ndio vinavyoathiri kwenye moyo: macho, ulimi, masikio. Haya kwa wapi? Kwenye kichwa, eh? Macho, ulimi na masikio. Kisha tupu ya nne, mikono, maguu na tumbo. Hivi viungo saba. Ukiweza kucontrol viungo hivi saba, moyo wako utahifadhika, kwa sababu moyo ni kama nyumba, madirisha yake haya. Wewe moyo utafeel kibri. Kabla hujafeel kibri, huwa ni macho ya muangalia yule kwa kumdogesha. Kabla hujachukia, huwa ni masikio yamesikiza. Kabla hujakosana na kuhusudu, huwa ni ulimi umeteta. Kwa hivyo ukiweza kuhifadhi macho, ukahifadhi na masikio, ukahifadhi na ulimi wako, ukahifadhi na tumbo lako isiingie haramu, ukahifadhi na tupu yako, walladhina hum lifurujihim hafidhun, ukahifadhi na mikono na maguu, utakuwa min alfaizin, utakuwa wale Mungu asema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Sisi sote sasa ulimwengu wetu hasa hakuna tunachokihitaji kama alqalbu salim, moyo uliosalimika ambao hauna hasad, hauna chuki, hauna bughdha. Kwa hivyo kama vile tunaposoma ilmu al-Islam, fiqhi na swala na shuruti, na tunaposoma ilmu al-iman, tauhidi, na hii ilmu al-ihsan lazima isomwe. Madarisi zetu nyingi siku hizi elimu hii imewekwa kando, na ambapo hii ndio elimu ya kukufikisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzungumza kuhusu moyo na kusafisha, asema qad aflaha man zakkaha. Huu moyo wataka usafi, wataka kusafishwa. Yule ambaye atausafisha moyo wake atafaulu. Waqad khaba Man dassaha, yule ambaye atauchafua moyo wake na chuki na kibri na bughdha, atakuwa amefeli. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba man zada alayka fil khuluq faqad zada alayka fid din. Kisha hizi sifa za moyo kwamba tafaa tuwe nazo, na kuna sifa ambazo hufai uwe nazo. Yani kuna sifa kadhaa hakikisha moyo wako hauna, na kuna sifa kadhaa hakikisha moyo wako uwe unazo. Ni nyingi. Inshallah Mungu akituwafikia tazungumza sifa 10, na zote zile ambazo tafaa tuwe nazo. Kinyume utafahamu kinyume chake usiwe nao. Inshallah tutaweza kuzimaliza leo, tutazimalizia kesho, lakini tutagusia mengine ni gani na gani, kisha kesho inshallah taala tuzungumze moja baada moja. Sifa ya kwanza ni sifa ya at-tauba, na hii ndio first step ya mwanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya kwanza ni wewe kukiri madhambi yako, kukiri kwa wewe ni mkosa. Siku zote moyo wako uwe na i'tiraf, kurealize makosa yako, kujua kwa mimi ni mkosa, na ukishajua wewe ni mkosa utakana urudi kwa mwenye kutoa ile makosa, tauba. Sifa ya pili ni sifa ya al-khawf, na hii khauf inakuja khauf pamoja na arraja. Khauf ni kuogopa adhabu ya Allah, arraja ni kuwa na hope na rehema ya Allah. Na hii ni nguzo muhimu sana kwa Muislamu. Khauf, Allah ametutajia moto, ogope moto. Raja, Allah amekutajia pepo, uwe na tamana pepo yake. Wakati wote ukiwa raja imezidi kushinda khauf huwa ni mbaya, na khauf ikizidi kushinda raja, atakana uwe kama ziwe kama mbawa mbili za ndege kwako, ziwe balance. Khauf iwe 50, raja 50. Kwa mfano wa khauf, mtu amefanya madhambi, amefanya amefanya, kisha ndo bwana, mimi sina tena namna, si hakuna tena U-turn hapa, kienda mimi hapa ndo nimekwenda hapa, sina namna ya kurudi kwa nani? Kwa Allah. Hiyo hofu itakuwa imevuka, na hofu ikivuka itakukosesha wewe kurudi kwa, na Allah ametukataza asema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu ambao mmefanya madhambi kupita asrafu, maana israfu, umefanya madhambi mpaka imekuwa ni israfu. Tena Allah akuita ya ibadi. Leo mtoto wako akifanya makosa, humwiti mtoto wako, kwanza alikuwa alifeli mtoto, akipasi sasa mtoto wangu ampasi, akifeli angalia kwenda jitoto ile kwenda limefeli kwenda. Kwa hivyo akifanya kibaya wamnasibisha nacho yeye, akifanya kizuri wachukua ile credit kuwa ni yako. Hata bosi kazini, ukifanya kitu kizuri sema inua kampuni, akifanya kitu kibaya kutukana kuwa ni wewe ndio umefanya kibaya. Lakini Allah ukifanya kibaya tena umefanya mingi, asema ya ibadi, enyi waja wangu. Hakuna fakhri kama wewe kuitwa na Mungu abdi. Mungu jalla jalalu na ukubwa wake akuite wewe abdi. Hakuikuita abdun ni mja, abdi yani mja wangu mimi. Ile ya nisba ni sharaf ma fawqa sharaf. Wewe unasibishwe leo nchi katika hizi nchi kubwa kubwa watu wanatamani kupata citizenship zao, bana huyu ni raia wangu. Wahisi vipi kuwa wewe umeitwa ni raia wa nchi fulani? Sasa wewe Allah akuite abdi, ya ibadi alladhina asrafu, si alladhina sallu, si alladhina samu, asrafu, wamfanya madhambi mpaka israfu. La taqnatu min rahmatillah, pamoja na madhambi yako yote usikate tamaa rehema ya Allah subhanahu. Always milango yake yako open Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hofu isikufikishe kukata tamaa na raja. Mungu Allah ghafurur rahim, Mungu asamehe, Mungu hana haja kutuadhibu sisi. Mungu pepo kubwa bana. Maneno kama hayo, ukawa una hope kubwa, ukawa wafanya madhambi huogopi, Mungu atanisamehe inshallah. Na hii Mungu pia amesifa sema, wala asema fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun. Kiona mtu amejimakini Kwa mimi nafanya madhambi lakini Mungu siwezi, yani aona yuko safe, yuko secure, hawezi kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu pia amefeli. Takuwa ile raja impite, takana raja na hofu ziwe sawa, isipokuwa ikiwa mtu katika sakaratul maut, mtu karibu kufa, mgonjwa taabani kwa ICU wakati wote za huyu atakana raja iwe zaidi. Na ukienda kumtembelea hata kama alikuwa haswali, ulikuwa uswali shughuli zako kaburini, nyoka kukusubiri, usimtishe mtu. Hata kama alikuwa mlevi, hata kama alikuwa mwizi, hapo katika hali wakati roho, mwambie Allah ghafur rahim, kwa sababu hapa atakana atoke duniani na hope nzuri. Lakini ukimpa hope nzuri bado yuaiba, bado ana nguvu, manake endelea kuiba. Lakini pale kitandani hawezi tena kufanya kitu, pale atakana umkumbushe tauba. Ukimwambia Mungu atakusamehe atatubia, sio? Lakini ukimwambia kuna adhabu, basi nishafeli mimi maskini. Kwa hivyo ukiwa una mgonjwa taabani, huyu wajua anytime, huyu atakila saa umkumbushe msamaha wa Mungu, umkumbushe fadhila za kusubiri, umkumbushe thawabu, maandalizi mema aliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama alikuwa na CV mbaya nyuma, ile ishapita. Sasa mwangalie anapokwenda. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi. Inshallah tutazungumza sifa kama hizi. Tumesema ni tauba, tukasema khauf na raja, kisha zuhudi, kisha subra, shukri, ikhlas, tawakkul, mahabba, arridha na kukumbuka mauti. Inshallah taala kesho Allah akitujalia tutazungumza kwa uzuri zaidi na kwa upana zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.